Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni mjadala kuhusu Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuishutumu Korea Kaskazini na kumshutumu Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa taifa hilo la Korea Kaskazini, kwamba amepeleka wanajeshi wake huko nchini Urusi kwa ajili ya kuipiga Ukraine. Zelensky amemshutumu Bwana Kim kwamba nchi yake na majeshi yake yapo katika ardhi yake ya Ukraine na kwamba wanaendelea na mapambano dhidi ya majeshi yake. Rais huyo ameshutumu Korea Kaskazini kwa kutuma wanajeshi wake na kujiunga na jeshi la Urusi, na kwa mara nyingine tena ameendelea kusema kwamba wakati huu nchi hiyo si tu kupeleka wanajeshi lakini pia imepeleka na silaha nzito. Kiongozi huyo wa Ukraine alitoa madai hayo wakati wa hotuba yake ya kitaifa. Amesema Korea Kaskazini inatuma silaha na wanajeshi kusaidia wanajeshi wa Urusi. Alitoa maoni hayo wakati wa hotuba ya kila siku kwa taifa, akiongeza uhusiano wa Ukraine na washirika wa nchi za Magharibi, akisema lazima uendelezwe ili kuweka pembeni muungano unaopingana. Tunapozungumza juu ya uwezo wa masafa marefu zaidi kwa Ukraine na vifaa muhimu zaidi vya vikosi vyetu, sio orodha tu ya vifaa vya kijeshi, alisema. Ni juu ya kuongeza shinikizo kwa mshambuliaji ambayo itakuwa na nguvu zaidi kwa Urusi kuliko wanaweza kustahimili, na ni juu ya kuzuia vita kubwa. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema ataendelea kufuata mpango wake wa ushindi, pendekezo ambalo lina masharti yanayodaiwa kuwa sahihi ili kukomesha vita na ili kuhakikisha amani katika eneo la Donbas. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekuwa mmoja wa washirika wakuu wa Urusi na Rais Vladimir Putin tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum huko Ukraine mapema mwaka 2022. Madai kwamba Korea Kaskazini inatuma wanajeshi kusaidia wanajeshi wa Urusi yalianza kutolewa tangu tarehe 11 Oktoba baada ya ripoti za vyombo vya habari kupendekeza maafisa wakuu mjini Kiev na Seoul kudai wahandisi wa kijeshi wa Korea Kaskazini walitumwa kusaidia Urusi kulenga Ukraine kwa makombora ya ballistic. Kremlin ilitupilia mbali madai hayo, huku msemaji wa Putin Dmitry Peskov akiwaambia waandishi wa habari mjini Moscow, hii inaonekana ni habari nyingine ya uongo. Hizi ni propaganda na kushindwa kwa Zelensky na watu wake. Washington imedai kuwa Pyongyang imetuma zaidi ya makontena 16,000 ya meli yenye silaha nchini Urusi. Vyombo vya habari vya Uingereza na Korea Kusini vilidokeza kuwa Pyongyang imekuwa ikiunga mkono Moscow katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya Ukraine kwa kutuma wanajeshi pamoja na mabomu. Ikulu ya Kremlin imepuulizia mbali ripoti hiyo kuwa Korea Kaskazini imetuma wanajeshi huko Ukraine kusaidia wanajeshi wa Urusi katika vita hivyo. Kwa mujibu wa Dmitry Peskov, amesema kwamba hizi ni propaganda na kushindwa kwa Marekani na Bwana Zelensky. Anasema nchi hiyo wakati huu imeshaona hakuna namna nyingine ya kupata ushindi, na hata kupitia hoja zake ambazo imezipeleka kwa mabwana zake imeshindikana, na hivyo anatafuta njia nyingine ya kuweza kutengeneza mgogoro mwingine. Hayo hayatowezekana. Tunao uwezo na tuna jeshi imara, anasema Peskov. Hayo yanajiri baada ya gazeti la Uingereza la The Guardian kuripoti siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita kwamba maafisa wakuu wa Kiev na Seoul wamesema wahandisi wa kijeshi wa Korea Kaskazini wametumwa kusaidia Urusi kulenga Ukraine kwa makombora ya ballistic. Gazeti hilo pia limesema kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini walikuwa wakipigana nchini Ukraine na kwamba baadhi yao wameuawa kwa mujibu wa chanzo kisichojulikana. Kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kusini Yonhap, mkuu wa ulinzi mjini Seoul alisema mapema mwezi huu kwamba Korea Kaskazini huenda ikapeleka wanajeshi wake kusaidia Urusi nchini Ukraine. Kiongozi huyu wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekuwa mmoja wa washirika muhimu wa Urusi, lakini amedai hakuwahi kupeleka kikosi wala silaha nchini Urusi. Baada ya kutarajia ushindi wa haraka, Putin badala yake ameona vikosi vyake vikiwa vimepungua sana, huku wa Ukraine wakipambana na silaha za kutoka nchini magharibi zilizotolewa na washirika wa magharibi na hivyo kutumia vikosi vya Korea Kaskazini. Hii ni kwa mujibu wa The Guardian Waliotoa taarifa hizo. Wakati huo huo, Urusi inaendelea na urushaji wa makombora katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Ukraine na kuifanya vita hiyo kuwa ngumu hasa kwa upande wa nchi za Magharibi, na imekuwa ni wakati ambapo Volodymyr Zelensky amekuwa akiagiza vifaa vya kijeshi kwa ajili ya kupambana na Urusi. Jeshi la Urusi linaendelea kutumia ndege zisizokuwa na rubani na makombora yaliyoundwa kwa ajili ya masafa mafupi na ya kati, lakini ripoti zinaonyesha kuwa wakati huu Ukraine inakosa silaha kwa ajili ya kupambana na Urusi, ingawa taarifa za hivi karibuni zilionyesha kwamba Volodymyr Zelensky huenda angepata silaha za masafa marefu na angeweza kupambana katika kipindi hiki na kuokoa baadhi ya maeneo. Wakati akifanya ziara katika baadhi ya miji mikuu kadhaa ya Ulaya kushinikiza ombi lake la msaada zaidi wa kijeshi na kifedha katika vita dhidi ya vikosi vya Urusi, anasema kwamba Urusi imeteka vijiji vingine vya mashariki mwa Ukraine wakati ikiendelea kukaribia mji muhimu wa Pokrovsk ambapo vikosi vyake vimekuwa vikisonga mbele kwa wiki kadhaa. Urusi imekuwa ikijaribu kuteka mji huo wa kuchimba madini ambao ulikuwa na watu wapatao 60,000 kabla ya Moscow kuanza operesheni yake maalum huko nchini Ukraine. Mtazamaji, hayo ndio ambayo yanajiri wakati huu. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anamshutumu Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini, kwamba amepeleka wanajeshi wake kuungana na Urusi kwa ajili ya kuipiga Ukraine, lakini pia amepeleka silaha za kutosha kwa ajili tu ya mapambano dhidi ya Ukraine. Nawe unaona nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.